Bwana, unawahi Mwanza au huko mjini hapa?
Bwana mimi sitaki. Eh? Niko mjini.
Eh?
Niko mjini vipi?
Macho yako juu juu sana.
Kwa nini?
Poa.
Niko poa vipi?
Uzima upo?
Upo?
Mshindi wa tatu, hongereni.
Tunamshukuru Mungu.
Umeonaje performance ya leo dhidi ya Coastal Union?
Timu imecheza vizuri na sisi tulishakubaliana kwamba tunaendelea kujitafuta, tunaendelea kutengeneza timu. Kwa hiyo sisi tunatengeneza timu na leo timu imecheza, imepata ushindi, hicho ndio kikubwa. Yeah.
Mechi ya juzi mlipiga Simba ilipiga mpira mkubwa sana na watu wengi walikuwa na morali kubwa sana na Simba. Leo najaribu kutazama nyuso za mashabiki wa Simba, wengi kidogo kama ziko down. Unadhani shida iko wapi?
Tulicheza mpira mkubwa na mpira wa nguvu. Kwa hiyo na siku ambazo zimeachana kutoka mechi ya juzi na leo ni siku chache. Kwa hiyo wachezaji wanachoka, nafikiri ndio maana performance haikuwa nzuri zaidi kama watu wanavyotegemea. Lakini mimi naamini kwamba timu inapoenda kwenye hii wiki nzima kujiandaa kwa ajili ya mechi ya Jumapili dhidi ya Tabora United, tutakuwa na kikosi bora. Tuna timu nzuri, tuna timu ambayo itakuja kufanya vitu vikubwa, itakuja kufanya wonders. Kikubwa ni watu kuwa wavumilivu na kuendelea kuiamini timu yetu, na mimi naamini kwamba tutakuja kufanya vitu vikubwa huko mbeleni. Yeah.
Haki kama imekuwa ngumu sana leo kupata hata hilo goli moja kwenu. Mmepata nafasi nyingi tumeona, lakini mmeshindwa kuzitumia. Nini ambacho ulikuwa unaona kinakosekana kwa Simba?
Haikuwa ngumu kupata goli moja kwa sababu goli lilipatikana mapema kabisa. Sema ilikuwa ngumu kupata magoli mengine ya kuongeza, ya iwe goli la pili, la tatu na nini. Bado tatizo letu ni lile lile kwenye nafasi, kwenye umaliziaji. Nafikiri ni kazi ambayo kocha anatakiwa kwenda kuifanyia kazi kwa ukubwa sana. Ukiangalia tangu mechi ya Simba Day, ukiangalia mechi ya juzi tulivyocheza na Yanga, ukiangalia mechi ya leo, leo tumetengeneza nafasi nyingi sana lakini nyingine zimepotea, nyingine golikipa alikuwa anazidaka. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni kazi ya mwalimu kwenda kuangalia. Na tunasikia kuna tetesi zipo kwamba kuna mchezaji mwingine anakuja ili kuja kuongezea nafasi ya mbele pale, na kama itatokea hivyo basi itakuwa ni kitu kizuri zaidi. Bado timu yetu tunatengeneza timu, bado tuna wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo hatuna pressure na hatutaki kuwapa pressure wachezaji.
Fred hapewi nafasi, lakini ni striker ambaye mmemwamini sana hata kwenye msimu uliopita.
Inawezekana mwalimu hajamwamini Fred kuliko Mukwala, anaamini Mukwala kuliko Fred. Kwa hiyo nafikiri ni swala la mwalimu, na kama mwalimu anaona Fred hafai na bado tuna nafasi kubwa kabisa ya kufanya usajili sasa hivi, nafikiri ni wakati wa viongozi kuangalia kama Fred hatutoshi na mwalimu anamuona hamtoshi, basi watafute mchezaji mwingine ambaye anaweza kumfaa Fred.
Kwa hivyo mnakubali kwamba nguvu nyingi mlizitumia kwenye mechi yenu ya mtani ndio hamjafanya vizuri kwenye mechi hii?
Tuna kikosi kipya ambacho bado hakijapata muunganiko mzuri, wachezaji bado wengi ni wageni. Kwa hiyo kutumia nguvu kubwa ilikuwa ni haki kwa sababu tunacheza na mtani na ni mechi kubwa, na tulikuwa tunatafuta nafasi ya kuendelea kujijenga na kujiweka vizuri, na ndio maana ilitumika nguvu kubwa. Kwa hiyo mechi ya leo kidogo wachezaji wamelegeza. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kitu cha kawaida sana. Kikubwa tumepata ushindi, tumeshika mshindi wa tatu, sijui nafasi ya tatu, lakini bado tunajenga timu na nafikiri wana Simba tusibweteke. Bado tunapaswa kujenga timu na tuwe na timu bora ambayo italeta ushindani msimu huu.
Bwana, mashabiki wa Simba wakiwa wanatoka kwenye dimba la kushuhudia mchezo wao wa mshindi wa tatu. Mzee wangu naona anatoka hapa, nataka tuzungumze kidogo kama hata sema neno kidogo baada ya kushuhudia timu yake. Mzee wangu umesema.
Yangu Yanga timu yangu ipi sasa? Mimi mwananchi.
Wananchi Simo.
Mimi mwananchi. Usi basi kuvaa tu, tunavaa lolote tu.
Mzee wangu unawaaminisha vipi watu si au umetoroka timu?
Mpira mzuri tumeuona, japokuwa leo Simba hawaja perform kama tulivyotegemea. Sasa sijui ni mazoezi au uchovu au refa mwenyewe alivyopanga. Lakini tunashukuru tupata matokeo, tupata nafasi ya tatu. Tusubiri ligi ianze.
Kwa mzee wangu tuliweke sawa, wewe ni Yanga Simba?
Hilo jibu swali. Hilo jibu swali.
Sababu mwanzo wewe mwenyewe ndio umeanza kunipiga.
Wewe hilo jibu swali. Mimi mwananchi wa Tanzania. Mimi mwananchi wa Tanzania.
Umeionaje Simba kwenye mchezo wa leo dhidi ya Coastal Union?
Simba leo imecheza vizuri kwa kweli, kwa sababu imepata ushindi, imecheza vizuri. Lakini hatukutegemea kwamba performance yao iwe vile. Tutegemea zaidi ya hilo. Lakini tunashukuru tumepata nafasi ya tatu, tusubiri ligi ianze.
Juzi kwenye mchezo dhidi ya Young Africans walikuwa na watu bora sana, kiwango bora sana, na watu wengi waliamini Simba yule hatari mwenye makucha makali atakuwa amerudi upya. Baada ya performance ya leo kuna namna fulani kidogo imewatoa kwenye mudi.
Ndio ile nalokuongelea, sijajua sasa ni mfumo wa kocha, kwa sababu kama ulivyoona timu ilivyoanza leo ni tofauti na timu ilivyoanza siku ile. Sasa sijaelewa ni mfumo wa kocha mwenyewe au ni vipi, lakini performance ya leo kidogo imeshuka tofauti na siku ya Yanga. Lakini katika mpira unapocheza na mtu mzuri na wewe unaonyesha uzuri, mara nyingi ndio inavyokuwa.
Kwa hiyo taratibu, maana mechi ya pili uangalie mzee wangu.
Kwa kweli siwezi kuangalia mechi ya Yanga na Azam, matokeo yanajulikana tu. Azam hata hao yana timu nzuri vipi, kwa Yanga hana chake.
Kwa hiyo unaona bora uwahi nyumbani.
Afadhali niangalie kwa TV.
Au mambo yanaweza kubadilika, ushangaa mtu anakalia chuma tatu hapa.
Azam hii
Hii.
na nani sio Popat hata siku moja. Sio Azam Popat. Wapi Azam amfunge Yanga na siku moja.
Haiwezekani.
Kama unaweza kurudia kauli ya Dube kwamba anatakiwa afanye matokeo kwamba Yanga asifunge. Sasa wewe kama unaikumbuka kauli ya Dube hiyo ambayo ndio ilimchefua akaamua kuhamia upande wa pili. Sasa hiyo ndio mimi nakwambia sasa. Popat yupo.
Lakini mzee wangu usingeondoka mapema kwa sababu baadaye kuna sherehe na nyinyi mshindi wa tatu, kuna vizawadi zawadi mnachukua baadaye kuvaa vaa vimedo.
Hivi mbona vya kawaida sisi kwa tumeanza leo jamani. Mbona vya kawaida sisi hatuoni kigeni hapa. Hatuoni kigeni.
Tusubiri hata sherehe.
Tusubiri ligi.
Tusubiri lini?
Tusubiri ligi.
Striker refu, mpira ukija wa vipi?
Striker bado tuna mapungufu kwenye striker pale. Na hilo tayari linafanyiwa kazi.
Mukwala bado haja.
Haja pick, sio bwana mbaya, haja pick. Lakini sio mbaya.
Kwa tuende kumpa muda.
Tupe muda tu.
Kadi nyekundu Fabrice Ngoma leo
Hiyo ndio TFF yetu hiyo na marefa wetu wale. Umeona si cha kawaida hicho.
kaingia kipindi cha pili
Hiyo kwa TFF yetu hiyo kitu ya kawaida, marefa wao wanapanga na nafikiri umeona sana tulikuwa tuna sisi ndio ambao tulikuwa tunafanyiwa mazambi, tukiwagusa wale si dhambi ni kadi nini. Kwa hiyo sisi kwa hivyo tumeshazoea. Kwa Simba sisi tumezoea. Na tunakuja tumejipanga kwamba nani refa leo nani? Kayoko. Basi tunajua. Leo refa nani?
anajiga.
Anajiga. Ndio tayari tunakuwa tumejipanga.
Leo refa Elisasi.
Namuona tayari ashakula chuma tayari.
Bwana, kila la heri mzee wangu.
Nashukuru, kazi njema.
Asante.
Asante.
Bwana, kama ambavyo unashuhudia ni baada ya mchezo wa AGGY Simba. Mambo vipi bwana?
Bwana mimi sitaki.
Unawahi Mwanza au huko mjini hapa?
Niko mjini. Niko mjini vipi?
Macho yako juu juu sana.
Kwa nini?
Poa.
Niko poa vipi?
Uzima upo?
Upo?
Mshindi wa tatu, hongereni.
Tunamshukuru Mungu.
Umeonaje performance ya leo dhidi ya Coastal Union?
Timu imecheza vizuri na sisi tulishakubaliana kwamba tunaendelea kujitafuta, tunaendelea kutengeneza timu. Kwa hiyo sisi tunatengeneza timu na leo timu imecheza, imepata ushindi, hicho ndio kikubwa. Yeah.
Mechi ya juzi mlipiga Simba ilipiga mpira mkubwa sana na watu wengi walikuwa na morali kubwa sana na Simba. Leo najaribu kutazama nyuso za mashabiki wa Simba, wengi kidogo kama ziko down. Unadhani shida iko wapi?
Tulicheza mpira mkubwa na mpira wa nguvu. Kwa hiyo na siku ambazo zimeachana kutoka mechi ya juzi na leo ni siku chache. Kwa hiyo wachezaji wanachoka, nafikiri ndio maana performance haikuwa nzuri zaidi kama watu wanavyotegemea. Lakini mimi naamini kwamba timu inapoenda kwenye hii wiki nzima kujiandaa kwa ajili ya mechi ya Jumapili dhidi ya Tabora United, tutakuwa na kikosi bora. Tuna timu nzuri, tuna timu ambayo itakuja kufanya vitu vikubwa, itakuja kufanya wonders. Kikubwa ni watu kuwa wavumilivu na kuendelea kuiamini timu yetu, na mimi naamini kwamba tutakuja kufanya vitu vikubwa huko mbeleni. Yeah.
Aggy, kama imekuwa ngumu sana leo kupata hata hilo goli moja kwenu. Mmepata nafasi nyingi tumeona, lakini mmeshindwa kuzitumia. Nini ambacho ulikuwa unaona kinakosekana kwa Simba?
Haikuwa ngumu kupata goli moja kwa sababu goli lilipatikana mapema kabisa. Sema ilikuwa ngumu kupata magoli mengine ya kuongeza, iwe goli la pili, la tatu na nini. Bado tatizo letu ni lile lile kwenye nafasi, kwenye umaliziaji. Nafikiri ni kazi ambayo kocha anatakiwa kwenda kuifanyia kazi kwa ukubwa sana. Ukiangalia tangu mechi ya Simba Day, ukiangalia mechi ya juzi tulivyocheza na Yanga, ukiangalia mechi ya leo, leo tumetengeneza nafasi nyingi sana lakini nyingine zimepotea, nyingine golikipa alikuwa anazidaka. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni kazi ya mwalimu kwenda kuangalia. Na tunasikia kuna tetesi zipo kwamba kuna mchezaji mwingine anakuja ili kuja kuongezea nafasi ya mbele pale, na kama itatokea hivyo basi itakuwa ni kitu kizuri zaidi. Bado timu yetu tunatengeneza timu, bado tuna wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo hatuna pressure na hatutaki kuwapa pressure wachezaji.
Fred hapewi nafasi, lakini ni striker ambaye mmemwamini sana hata kwenye msimu uliopita.
Inawezekana mwalimu hajamwamini Fred kuliko Mukwala, anamwamini Mukwala kuliko Fred. Kwa hiyo nafikiri ni swala la mwalimu, na kama mwalimu anaona Fred hafai na bado tuna nafasi kubwa kabisa ya kufanya usajili sasa hivi, nafikiri ni wakati wa viongozi kuangalia kama Fred hatutoshi na mwalimu anamuona hamtoshi, basi watafute mchezaji mwingine ambaye anaweza kumfaa Fred.
Kwa hivyo mnakubali kwamba nguvu nyingi mlizitumia kwenye mechi yenu ya mtani ndio hamjafanya vizuri kwenye mechi hii?
Tuna kikosi kipya ambacho bado hakijapata muunganiko mzuri, wachezaji bado wengi ni wageni. Kwa hiyo kutumia nguvu kubwa ilikuwa ni haki kwa sababu tunacheza na mtani na ni mechi kubwa, na tulikuwa tunatafuta nafasi ya kuendelea kujijenga na kujiweka vizuri, na ndio maana ilitumika nguvu kubwa. Kwa hiyo mechi ya leo kidogo Wachezaji wamelegeza. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kitu cha kawaida sana. Kikubwa tumepata ushindi, tumeshika mshindi wa tatu, sijui nafasi ya tatu, lakini bado tunajenga timu na nafikiri wana Simba tusibweteke. Bado tunapaswa kujenga timu na tuwe na timu bora ambayo italeta ushindani msimu huu.